Mtazamaji, baada ya miaka 30 ya kupigania haki ya kuwa na hati miliki ya shamba zao, wakazi wa Kaaga sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shughuli ya kupewa vyeti vyao kuanza. Pameshuhudiwa mvutano baina ya wamiliki wa shamba hizi na wakaguzi wa serikali ambao waliwashurutisha kulipa kodi za mashamba hadi kufikia kima cha shilingi 303,000, la sivyo wapoteze mashamba yao. Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo iliweza kuandaliwa naye Ode Francis pakubwa, wakiweza kupigania pakubwa kupata hati miliki ambazo wamekuwa wakikaa katika vipande hivyo vya ardhi bila kuwa navyo, mtazamaji, na ni taarifa ambayo ni sehemu kubwa ya bila shaka afueni yao, mtazamaji, baada tu ya sasa kuwa na uhuru wa kukaa pale, mtazamaji, katika mashamba yao. Basi tupate taarifa hiyo ambayo ipo tayari.
And we were here today to witness the issuance of title deeds to the first 84 members since the liquidation process started.
Title zenye tunagojea ni zaidi ya 4000. Zenye tumepeana leo ni 83.
Na tulikuwa na obstacles along the way, na kama vile DCC amesema, wakati tunapata shida tulikuwa tunaenda kwake, tunasaidiana kutatua. Kama mashamba hiyo yote tunazungumzia ilikuwa na restrictions that it is meant for coffee, ingine unakuta it is meant for a factory, na uwezi gawa kama hujatoa hiyo restriction. Kutoka wakati tuliingia, kuna route map tulitengeneza na tukasema sababu area hizi nyote mumeoccupy, most of the plots are settled, hakuna vacant. Vacants they are very minimal. Tutaanzia na sehemu ziko na watu kabisa kuwatolea title deed.
Hata kama hawatakuwa wamemaliza miezi hiyo 6 wameongezwa, bado ofisi yetu ya cooperative itawaongezea wakati ndio tuone kila yeyote amepatiwa title yake. Title hizi zikipatikana, kama saa hii tumeona kuna mmoja ambaye amechukua title 7, ni kuonyesha kuna maneno mingi sana ilikuwa imekanyagiwa kwa hii shida ya kutokuwa na title. Kuna mwenye hizo ploti zote ako nazo, zingine alikuwa auze angalau zimrudishie pesa au apate pesa ajisaidie nayo, juu maneno ya mashamba wakati mwingine inakuanga ya investment.